Bwana, mambo vipi, mambo liaje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa ya Hamisa pamoja na Aziz Ki wakiwa wanacheza cheza hapa bori, alafu Aziz Ki amekuja na kuposti hii video, Hamisa pia akaishia hii video kwenye peji zao za Instagram, alafu na kuandika kwamba new striker in town. Aziz Ki ndo aliandika hiyo kitu kwamba new striker in town, akamtagi Hamisa Mobetto, ambako comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba sawa baba, tumekupa friji na milango mitatu kama bonasi. Huyu akaja akasema ujue wewe una akili wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba basi tu, hata ningelikuwa ni mimi ndo Aziz Ki siwezi hama Tanzania tena, Yanga niache mtoto kama Hamisa Mobetto siwezi. Huyu akaja akasema pia kwamba mwamba atoke Yanga aende wapi? Kwa sababu kwamba asante Hamisa Mobetto, mchango wako tumeuona kwa kweli, jamaa kabaki ise. Kwa sababu kwamba sasa zamu yake kula pesa ya Aziz Ki. Akaja akasema pia kwamba hivi hata kama ni wewe ni, anasema kwamba kwa Hamisa ungeondoka kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba ushamba tu mbona wa kawaida. Kwa sababu kwamba maisha shida nini? Kwa sababu kwamba ushawaza karamba, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba haki hiki ndicho kilichomfanya Azizi abaki Tanzania hapa. Akaja akasema pia kwamba tunamkondesha Hamisa Mobetto kwa wachezaji, lakini alikuwa anaonyesha kwamba labda tunamkodisha Hamisa Mobetto kwa wachezaji ambao hawataki kuongeza mkataba kwenye klabu zao. Akaja akasema mimi ni Simba lakini imeniuma kinoma yani. Mwingine pia akaja akasema kwamba yupi ambaye aliongeza mkataba wake. Akaja akasema da, kwa sababu kwamba ndio maana kazi imekuwa ni rahisi sana. Akaja akasema kwamba mmempa na demu ili abaki kabisa, sio? Akaja akasema mambo kama haya mbi zetu wachukue kila siku sawa tu. Anasema kwamba Hamisa Mobetto wewe. Akaja akasema kwamba Hamisa sanamu lake lijengewe Jangwani, bila yeye tungeweka wapi sura zetu sisi wanayanga. Akaja akasema matajiri ndo tunacheza mpira kwa sketi. Matajiri ndo tunacheza mpira kwa sketi. Watu wanamshukuru sana Hamisa Mobetto bwana kwamba bila mchango wake huenda Aziz Ki angeondoka. Lakini mchango wa Hamisa upo mkubwa mpaka Aziz Ki kubaki Yanga. Au akaja akasema pia kwamba Hamisa mtu wa maana kabisa wewe. Kwa sababu kwamba agenti wa maana kabisa. Yeye akaja akasema kwamba nimependa hiyo. Kwa sababu kwamba kwa nini mnacheza mpira wa Simba. Yeye akaja akasema pia kwamba hivi Hamisa uwezage kabisa kusimama sawa sawa. Yeye akaja akasema kwamba kumekucha na Hamisa wetu kama zawadi. Hasa kwamba tumekupa na Hamisa wetu kama zawadi ili ubaki hadi mwaka 2040. Mwingine pia akaja akasema mbinu mpya iliyotumika kumbakisha Aziz Ki. Mwingine akaja akasema tunashukuru sana Hamisa kwa kumbakisha Bibi Ki, Aziz Ki. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu iwe kweli. Anasema kwamba naona nitakavyopagawa huko uwanjani kwamba na kwamba hebu anasema kwamba hebu iwe kweli uone nitakavyopagawa huko uwanjani, afunge asifunge mshindi ni Hamisa Mobetto tu. Haya bwana. So huyu hapa anasema afunge asifunge, Hamisa Mobetto ndo mshindi tu. Ni watu ambao wanampenda Hamisa kindakindaki. Yakaja akasema pia kwamba Yanga ndio klabu inayoongoza kwa ubunifu nchini. Umeona sasa tumeanza kuwatumia maslahi queen wetu vizuri wa taifa kwa manufaa ya klabu yetu katika kuwapa furaha wachezaji wetu muhimu. Dada Hamisa Mobetto udumu na udumu dada wa ku hasa kwamba dada kwa kutubakizia jembe letu. Okay, alikuwa anamaanisha Hamisa Mobetto udumu dada kwa kutubakishia jembe letu. Sasa alichokiandika kidogo kusomeka ni kazi kweli kweli.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Sema ingekuwa ni pesa ungekuwa na shilingi ngapi mpaka sasa hivi mzee? Huyu akaja akasema asante Mobeto kwa kutubakishia Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba nimeview zaidi ya mara 10 nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba yani kabla sijaingia kwenye uwanja wa comment nimejisemea tu asante Hamisa Mobeto kwa kutubakishia mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba asante dada yetu kwa kutuwakilisha vizuri. Pasipokuwa wewe tusinge kwamba pasipokuwa wewe tungemkosa mchezaji wetu. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu kuna kipara mmoja wa Kimakonda anasema Yanga viongozi sio weledi huko. Anasema kwamba Yanga sio weledi huko Crown FM. Dadeki kabisa. Huku Yanga hatuna weledi, huku kuna mamafia. Huyu akaja akasema pia kwamba hata ingelikuwa ni mimi nisingeondoka. Huyu akaja akasema kwamba kaka anayechapa Hamisa Mobeto ni engineer. Anasema kwamba mnapigwa changala macho tu. Akaja akasema bora ungesema Ally Kamwe. Akasema kwamba hata ningelikuwa mimi nisingeondoka ise. Hamisa Mobeto alivyo mrembo hivyo nisingeenda popote pale. Huyu akaja akasema kwamba ndo kilichokubakisha Azizi. Huyu akaja akasema pia kwamba uko mikono salama Azizi. Huyu akaja akasema kwamba kuna sababu nyingi mwamba kubaki Bongo. Kwa sababu kwamba moja kubwa janja za Yanga. Huyu akaja akasema tulia kijana, dawa iwaingie. Kwa sababu kwamba shemeji zingatia Azizi astafa akiwa mwananchi. Huyu akaja akasema pia kwamba ni humu tu. Kwa sababu kwamba hatari kweli kweli, unaambiwa siku mbona haziendi dadeki. Kwa sababu kwamba comment yako ijengewe mita elfu. Sio maana gani? Yakaja akasema ki. Yakaja akasema well treated ndo maana. Yakaja akasema humu tu, humu tu. Kwa sababu kwamba kwa kweli tunashukuru sana Hamisa Mobeto, nadhani umechangia sana wewe kubaki huyu Aziz Ki. Tumpe maua yake jamani. Kwa sababu kwamba Master Key Stefan na pisi yake kama ningelikuwa mimi hapo nisingeweza kumkimbia huyu man, hata ningelikuwa ni mimi nisingeweza kumkimbia huyu manza ise. Yakaja akasema vijana tutafuteni pesa ise. Yakaja akasema pia kwamba ila nyie, anasema love is a beautiful thing created by God. I love this, kwamba I love this, love is a blindness. Yakaja akasema Hamisa twashukuru sana kwa kuambakiza Aziz Ki. Yakaja akasema kataa, ningekuwa mimi nisingeondoka. Anasema kwamba okay, anasema kwamba alikuwa anamaanisha kwamba hata. Sasa ameandika kataa. Hata ningelikuwa ni mimi nisingeondoka. Mwingine pia akaja akasema ewa, mambo tuyapendayo sisi ndo hayo. Kwa sababu kwamba sawa baba, tumekupa friji la milango mitatu kama bonasi. Tumekupa friji la milango mitatu kama bonasi. Haya bwana, na maana gani huyu mtu? Kwamba eti tumekupa friji la milango mitatu kama bonasi. Mwingine akaja akasema kwamba du, nimeipenda hiyo aisee. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.